Hii ni sehemu ya kuconvert dollars, pesa yoyote kwa mfumo wa dola, kwa mfumo wa shillings au kwa pesa ya nchi yote ambayo unaitaka iende. So nitaandika hapa dola 800,000, I mean dola, yeah, I hope it that's, let's convert it. Bro,
Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus, blood of Jesus.
pesa inayokuja, by the way, ngoja nikutajie tu, inakuja bilioni 2,137,750,000. Hii ndio pesa ambayo Kanye West ametumia kuweka haya meno ya bandia ambayo yana madini aina ya titanium. Yo, mambo vipi? Karibu sana, mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Hii ni video reaction by the way. Najua utakuwa umeshanizoea sasa hivi. So kuna hii story ambayo nimekutana nayo kwenye ukurasa wa Instagram wa Kanye West, nikasema yo, why not ni share na wewe. So tunaenda kwenye page ya Instagram ya rapper Kanye West. Unafahamu amekuwa kimya sasa hivi. By the way, ametangaza ujio wake wa ngoma kadhaa kadhaa na wasanii, lakini bado hatujaona kitu chochote ambacho kimeendelea. Amekuja kushare hichi kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram. By the way, kaposti hii picha unayemwona hapa ni Kanye West akiwa ameweka custom made teeth, meno yaliyotengenezwa ya bandia. By the way, nitakwambia haya ni meno ya aina gani, nitakushangaza pia mbeleni. By the way, inspiration imeipata kwenye kupitia huyu mwigizaji wa zamani James Bond ambaye amefahamika kwa jina la Jules. I mean, hilo ni jina lake ambalo limetrend zaidi. By the way, yeye alikuwa akivaa pia hii custom made teeth, na kama unavyoyaona haya ndo meno sasa ambayo Kanye ameyatengeneza kwa ajili yake. Sasa let's back to this video ambayo inamuonyesha Kanye West na inaelezea kuhusiana na haya meno. Yeah, that's yeah. Wanasema Kanye West had teeth removed and replaced with 8050K titanium dentures, more expensive than diamonds, as rapper compares himself to James Bond, huu mwigizaji wa zamani kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Wanasema kwamba Kanye West, rumors zilikuja kwamba ametoa ama ameng'oa meno yake halisia na kuweka haya meno ambayo ni custom made. Kwa wale ambao wanahitaji kufahamu ni kiasi gani ambayo Kanye West ametumia kwa ajili ya kuweka haya meno, wanasema kwamba ni dola za Kimarekani 850,000. So nataka nifahamu hii dola 850,000 ni shilingi ngapi kwa pesa ya Kitanzania? Mimi na wewe tunataka tujue hapa. Twende kwenye convert dollars. Hii ni sehemu ya kuconvert dollars, pesa yoyote kwa mfumo wa dola, kwa mfumo wa shillings au kwa pesa ya nchi yote ambayo unaitaka iende. So nitaandika hapa dola 800,000, I mean dola, yeah, I hope it that's, let's convert it. Bro,
Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus, blood of Jesus.
pesa inayokuja, by the way, ngoja nikutajie tu, inakuja bilioni 2,137,750,000. Hii ndio pesa ambayo Kanye West ametumia kuweka haya meno ya bandia ambayo yana madini aina ya titanium. Umeona eh? Bro, can you imagine this? Huyu ni mtu aina gani kafanya hivi? Kanye West. Nadhani watu wengi sana watakuwa wameshangazwa na hii, na wengine wanasema yo, itakuwa ni fake, lakini ukiangalia gharama ambayo yule mzee alitengeneza meno yake na gharama ya Kanye West na kipimo cha miaka ambayo imepita, unaona kabisa Kanye West ametumia hii pesa kwa ajili ya kutengeneza haya meno ambayo ni ya bandia kwa ajili yake mwenyewe. Watu wengi walikuwa wanashangaa zaidi baada ya rumors za kwamba Kanye West atakuwa ameng'oa yale meno yake halisia na kuweka haya meno ya bandia, lakini no. Zimekuja story halisia kwamba Kanye West ameweza kubandika tu kile kitu ambacho wasanii wengi pia waga wanaweka zile custom made teeth ambazo zinakuwa zimetengenezwa special kwa ajili yao, ni kwa ajili ya show off. Sasa Kanye West ameweka kitu halisia, bilioni 2 na milioni 130 na kitu. Hebu imagine, can you do that for your own teeth? Yani kwa ajili tu ya muonekano wako unaweza ukafanya hicho kitu. Niambie kwenye comment section. By the way, mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii. Usisahau kunifollow. Peace and love.